Imeelezwa kuwa idadi kubwa ya wanawake kutoka vijiji vya Ikando na Ibumila wilayani Njombe wananyimwa haki ya kumiliki mali ikiwemo ardhi kutoka kwa wazazi na wanaume wao. Hayo yameelezwa na wanawake wa vijiji hivyo wakati wakipewa elimu ya matumizi bora ya ardhi kutoka kituo cha msaada wa kisheria cha Nyombo Makambako Paralegal Center Nyomapase.
Na maisha najua yatakuwa mazuri sana, kwa sababu kama hivi mume wangu mimi akifariki ghafla hivi, najua lazima hata mali wataninyang'anya, ardhi zile pengine ndugu zake watazipokonya. Kwa hiyo naomba tu tusaidiane.
Unawazungumziaje hawa ambao wamekuja kutoa elimu?
Nawashukuru sana, maana mimi sijawahi fikiria kwamba watakuja kutoa elimu kama hii. Nimefurahi sana tena nimeshukuru tena nimepata kitu kikubwa, kwa sababu juzi kati hata wiki haijaisha tulikuwa tuna mambo ya ardhi hivyo hivyo. Tumedhulumiwa hivi hadi mpaka sasa. Kwa hiyo walivyokuja kuna kitu nimejifunza kikubwa zaidi kupitia sheria za ardhi.
Serikali za vijiji unaona zimekuwa na msaada wote kwenye kuamua masuala ya ardhi, na kama sio nini kifanyike?
Serikali za kijiji zinatusaidia, lakini sio kama vile tunavyotaka. Kuna muda yani wanaamua tu, yani kwa sababu jambo limekuja basi. Unajua kuna muda mwingine kuna mtu kama mimi sina uwezo, kuna mtu yule anayetoa hiyo ardhi pengine anataka kuninyang'anya mimi, ana uwezo. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunashindwa, anasema nimepokonywa ardhi yangu, basi nitafanyaje sasa wakati yule mwenye uwezo kidogo ametoa chochote. Kwa hiyo basi naishia. Kwa hiyo kwa kupitia elimu hii tayari nimeshajifunza kitu, na lazima kumbe nitembee, hata kama kumbe nilipokonywa, lazima sasa nitaanza kufuata sheria inavyosema.
Unaitwa nani dada?
Jina langu naitwa Sara George Kipapi.
Takabililwe amaene ino bansingilie abamwanyahi aba basijaona aba bansingilie abamwanyahi.
Kutokana na wanawake kukosa haki ya kumiliki ardhi na wakati mwingine kusababisha migogoro, mwelimishaji kutoka kituo hicho cha Nyomapase Bwana Lucas Payovela amewataka wazazi kugawa ardhi kwa usawa kwa watoto wa kike na wa kiume.
Gawane, msichague msimamizi wa mirathi ili asimamie kugawanya zile mali sawa kwa watu wote. Hapa hatujali mwanamke, mwanaume, wote wana haki sawa. Mwanamke ana haki sawa kama ulivyo mwanaume. Kwa hiyo usema wewe dada, mbona uliolewa? Kwa hiyo huna haki ya kupata mali ya wazazi, haipo hiyo. Wosia ni muhimu sana. Ingawa nikieleza hapa hamtanielewa vizuri. Ni somo peke yake. Wosia ukishaandikwa kwamba mimi nikifa, ni wosia ni siri. Nikifa mali zangu mtoto fulani mjeuri sitaki apewe. Hiyo hamwezi mkaipinga hata siku moja. Mtafuata wosia ulivyoandikwa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba jamani ni muhimu sana mambo haya ya kikoo tuzingatie. Swala la dada la mwanamke amezalia mtoto pale nyumbani. Je, haruhusiwi kumiliki mali? Inategemea na sasa. Je, huyu binti mpaka anazalia mtoto hapa nyumbani, je, hakuna mzazi wa huyu mtoto? Unaona, kama yupo, sio ukoo ule. Kama yupo sio ukoo ule. Isipokuwa hawa mabinti zetu huwa anazalia mtoto mtoto Dar es Salaam, baba afahamike. Yule ni mtoto wenu. Mmeshamtunza toka mwanzoni mpaka mmemsomesha, mtoto wenu ana haki ya kumiliki ile mali. Lakini kama baba yake yupo, ule ni mkoo. Lengo nini ndugu yangu? Tunaondoa ukoo wa kina Haduma asiwepo mwingine mwanani sijui. Mama ndio mwenye uchungu na alivyotafuta hiyo mali na mwenzake aliyekufa. Ndio wenye haki hao. Zamani sema baba kifa mama hana haki. Hakuna hiyo. Ilifutwa hiyo. Ana haki kama alivyokuwa na mwenzake. Kwa hiyo niombe ndugu zangu wa Ikando yetu, tupeleke elimu hii kwa wenzetu wengine wote. Hata wewe binti, ile mali ya wazazi wako na wewe una haki. Hata mmeolewa huko na wewe una haki kwenye mgao ule, una haki. Jamani, sisi ni wabena wote. Mtu akifa asema jamaa kilao tifunga hii vitu. Wanaokota nani? Watoto gani sasa? Ehe. Sasa kwa nini ardhi msigawane wote? Ndio hapo tumesema kwamba sisi shirika letu linawagusa zaidi akina mama, ndio mnayonyanyaswa, ndio mnayoonewa. Naona? Kwa hiyo ile mali ya wazazi wenu wote mnahusika, awe msichana au mvulana. Zamani akina mama mlikuwa mpeleki shuleni. Mlikuwa mwendi shuleni.
Jambo ambalo lilikuwa ni kosa, mnasomesha wanaume tu. Lakini leo hii mtoto wa kike ndio kipaumbele asome. Akisoma mtoto wa kike anaelimisha taifa zima. Mimi hapa na watoto wangapi? Wanaofanya kazi wapo watano.
Kituo hicho cha msaada cha Nyomapase pia kimesisitiza wazazi kuacha wosia kwa ajili ya watoto wao, huku kikitoa wito kwa watu kujitokeza kupata msaada wa kisheria juu ya masuala mbalimbali ikiwemo migogoro ya ardhi na ndoa.
Sisi hatuna matangazo ya kuathiri yale maneno, maana tunataka pale kila mmoja anasema uhuru wake kutokana na mgogoro wake wa ndoa ulivyo, na sisi tunayamaliza. Na hata ingetokea tukatoka hivi, hata angeniuliza mtu mwingine, bwana walikuja wa fulani, swala walikuja, lakini nini, hatusemi. Unaenda kanisani na unatoa sadaka hata ya mbuzi ya ng'ombe, lakini bado ukamdharau huyu mama au baba, ni kazi bure. Kwa kweli utakuwa umepoteza uaminifu wako. Hata Mungu atasema unakuja kwangu, hujaniona, unasikia kwa neno, lakini huyu mama yako au baba yako, kwa nini usimjali? Ile sadaka yako utakayokuwa umeitoa yeye, umeitoa bure, haitapokelewa kwake.
Swala la ardhi sasa hivi ni mgogoro mkubwa mno. Sisi kituo chetu pale Manyombo tunasuluhisha migogoro ya ardhi bure. Tunasuluhisha migogoro ya ndoa bure. Kwa hiyo nauli yako tutoka mpaka pale Nyombo pale Maharure pale. Basi tunasuluhisha pale. Ukija pale utakuta watu wamejaa, nafikiri mahakama. Watu hivi. Kwa sababu ya nini? Tunasuluhisha bure. Tukishindwa sisi, bana mgogoro huu peleka mahakama ya mwanzo au mahakama ya ardhi ya wilaya. Ndio taratibu ulivyo. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wa Ikando, ni kweli bahati mbaya sana nyinyi hamjapata elimu hii. Na ni mara ya kwanza. Kama kuna watu wengine sawa walikuwepo, lakini kituo cha msaada wa sheria Nyombo ndio kinafanya kazi hiyo.
Lakini je, baadhi ya wanaume wanasemaje juu ya haki ya wanawake kumiliki ardhi?
Serikali yetu ya nchi ya Tanzania inasema tugawane haki na akina mama. Kwa nini tugawane haki na akina mama wakati wao olewa na olewa kuna ardhi? Je, serikali haioni kwamba sisi wanaume tumeonewa haki? Tunaomba serikali kwa upande wa wanaume irekebishe. Kama mtu ameolewa na kule kuna ardhi ya serikali vile vile, anarudi kudai haki kwa mimi mwanaume. Je, ni haki nani ameonewa? Si mimi mwanaume?
Mimi ni Prosper Mfugale, Njombe TV Online.
Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili, siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Upland. Unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.